Ujumbe mgumu sana ambao angelikuwa wewe, yawezekana ungempiga hata jiwe, ungempiga hata fimbo. Wewe naumwa tu nakuja mimi nitakufa. Lakini Hezekia aliupokea ule unabii kwa moyo mmoja, aliupokea kwa hekima, aliupokea kwa kutetemeka. Biblia inatuambia amemwambia Hezekia kuwa na maneno mabaya ya kumjibu Isaya. Alichokifanya hakumjibu chochote, ila aligeuka ukutani akaanza kuongea na Mungu wake, lakini hakuongea na Isaya.
Amina.
Leo kuliko tuongee na Mungu, je, wewe ndio ulimtuma? Wewe ndio ulimwambia huyu? Sisi tunaanza kugombana na aliyetumwa. Na aliyetumwa ukianza kugombana naye anarudi kwa aliyemtuma. Wewe ndio uliyenituma. Ona yanayotokea ndiyo yaliyompata Yeremia. Yeremia anamwambia Mungu, Mungu umenidanganya na mimi nikaanza kudanganya. Na Biblia inatuambia Mungu hawezi kusema uongo. Wakati Yeremia anasema Mungu amedanganya, alichokifanya Mungu, Mungu akaanza kuangamiza wale ambao walisema Yeremia amesema uongo. Usigombane na mjumbe. Waswahili ndio wanasema mjumbe hauawi. Sasa kwa nini Mungu anawaua? Mjumbe hauawe. Au amesema uongo, au amesema ukweli, wewe achana naye, wewe mwambie Mungu wako. Unajua anaweza akasema uongo na ile uongo ukasema ni uongo, shetani akachukua lile neno lilokuambia akalifanyia kazi likawa kweli. Kupuuzia ili kulinda muujiza wako, usipuuzie unabii unaopewa, ufanyie kazi.
Amina.
Maana maelekezo yale ya kukusaidia ili usimamie katika zile baraka zako. Hezekia akalia sana, Biblia inatuambia akalia sana sana sana. Alipolia sana sana, Biblia inatuambia kwamba yuko huko, hajafika hata kwake. Neno la Mungu linamwambia Isaya, rudi, wewe mwambie Hezekia maombi yake nimeyasikia. Hezekia angejuaje maombi yake yamesikiwa bila pia ule kutumwa? Aliyeomba ndiyo ni Hezekia, lakini aliyesikia maombi nimeisikia ni Isaya. Mimi niliomba sana, mimi niliomba sana, sawa. Lakini pamoja na kuomba sana, kuna yule aliyekupa maarifa, kuna yule aliyekuambia omba hivi, kuna yule aliyekuambia fanya hivi, kuna yule aliyekuambia tenda hivi. Na ndio maana unakuta wale makamanda hawako vitani, lakini wanaongoza vita na vita inashinda. Wao wanapigana kule, lakini anakuambia pita hivi, fanya hivi, adui yuko hapa, adui yuko hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pamoja wewe ndio ulipambana, lakini hukupambana kwa akili zako. Ulipata mwongozo, ulipata maarifa, ulipata direction ya kutembea, ulipata neno la kusimamia, ulipata nguvu ya kusimamia, ulipata maneno ya kusimamia kupitia unabii.
Amina.
Usipuuzie ili kulinda muujiza wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inatuambia katika Amosi sura yake ya 3 na mstari wa 7. Njia 6 za kulinda muujiza wetu.
Amosi
sura 3 mstari wa 7.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema Hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake.
Linasema nini? Hakika Bwana Mwenyezi Mungu Hafanye kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii Nia yake.
manabii nia yake. Amina.
Nia yake. Maana Mungu hatafanya kitu bila kuwafunulia manabii wake nia yake. Nia ya Mungu ni nini kwako?
Nia ya Mungu ni nini kwa kanisa lake? Nia ya Mungu ni nini kwa ajili ya taifa lake? Nia ya Mungu ni nini kwa ajili ya watu wake? Hatafanya kitu bila kuwafunulia. Sasa usipuuzie unabii unaopewa.
Amina.
Ili kulinda muujiza wako usipuuzie. Nimesema aidha Mungu anaweza kaongea na wewe, aidha Mungu akamtuma nabii kwa ajili yako, usipuuzie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaweza akamtuma kwa njia yoyote ile ili upate ile unabii. Mungu anamtuma kwa njia yoyote ili unabii upate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Unajua sunamjua nzi? Sunamjua nzi? Anafanyaga hivi na hivi. Namaanisha nini? Wewe unaweza ukajua hivi, mwingine anajua hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe unaweza ukajua hivi na mwingine anajua. Inawezekana usijue vyote, yeye anajua hivi na wewe unajua hivi. Kumbe umpole. Ili kulinda muujiza wako usipuuzie unabii. Maana shetani anasubiri tufike tambarare. Tukifika tambarare atupige. Akitupiga ni sifa kwa Mungu wake, ni anguko kwa Mungu wetu. Lakini lengo la Mungu ni sisi tuyafikie yale aliyoyasema kwetu, yale ambayo aliyotamka kwetu, ili tupate kuyaishi na vizazi vyetu na yoyote wale ambao watakao kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapofanya kitu usiangalie wewe tu leo, pia angalia wale wanaokuja nyuma yako.
Amina. Amina.
Maana kuna kitu ambacho wewe unafanya leo lakini hauoni matokeo ya kesho. Wale utakaowaacha utawaacha kwenye njia gani? Utawaacha kwenye hali gani? Utawaacha kwenye njia gani? Usifanye tu kwa kufanya leo, ujue kwamba nyuma yako kuna watu. Na ndio maana nimekuambia kwamba linda muujiza wako, kwa sababu yawezekana hutaishi na mama yako tu, hutaishi na baba yako tu, hutaishi na ndugu zako tu, hutaishi na dada zako tu, utaishi sehemu nyingine tofauti. Sasa anza tengeneza hata wale ambao watakao kuja nyuma yako. Kizazi kitakachotoka kwenye kiuno chako, kitakachotoka kwenye tumbo lako, kitaishi mazingira gani yale uliyoyatengeneza wewe.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Unajua kuna wengine ambao wao wanakuja wanakutana mali ya baba zao walishateseka, wao wanakuja wanaingia tu. Lakini kuna wale ambao wanakuta umaskini wa hohehohe. Wewe ndio utafute njia ya kuchomoka kwenye huyo umaskini. Wewe ndio ujue njia ya kuchomoka ndani ya ule uchawi. Wewe ndio ujue njia ya kuchomoka ndani ya ile familia. Wewe mwambie Yesu nisaidie. Simama mahali ulipo. Bwana, ninakushukuru, nimemaliza unabii ulionituma. Ni kazi yako Bwana, unabii huu watoto wako wafanyie kazi. Sikukataa kwa kuogopa mazingira, kwa kuogopa watu, kwa kuogopa watasema nini, wataniambia nini, lakini nimetii sawa sana kama vile ulivyoniambia. Acha watu wako wasaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Wewe mwenye umechukua hatua ya kwanza katika kuchukua kulinda muujiza wako utakatifu. Njia ya pili, maombi. Njia ya tatu, kumjua, kujua kutofautisha Elisha na Gehazi. Njia ya nne, kuwajua wale walio pembeni yako ni wakina nani. Njia ya tano ni kuweza kulinda mdomo wako kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Njia ya sita, usipuuzie unabii. Mengine utayaongeza wewe kama vile Roho Mtakatifu atakwambia. Na kuna mengine Roho Mtakatifu atakupa wewe. Atakupa wewe kama wewe, na wewe uyafanyie kazi wewe kama wewe.
Bwana Yesu, nahitaji unisaidie hapa. Ni kila mmoja kuomba yeye kama yeye, sio kusema kwamba hapa kuna mtu anaombewa. Hapana, wewe omba kama wewe. Umesikia nini? Umepokea nini? Uko wapi? Uko kwenye kipindi gani? Uko kwenye njia gani? Uko kwenye nafasi gani? Je, umetoka mlimani? Uko tambarare? Je, umetoka tambarare? Uko wapi? Uko wapi? Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Adamu, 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 uko wapi? Uko wapi Adamu? Kwani unafikiri Mungu alikuwa hajui Adamu iko wapi? Lakini Mungu alimuita Adamu ili Adamu ajue ya kwamba kuna sauti inamtafuta. Adamu, uko wapi? Aseme nimejificha. Umefanya nini? Kwa nini umejificha? Siku zingine ulikuwa ujifiche. Nilipokuwa nikishuka kuongea nao ulikuwa ujifiche. Leo kuna nini Adamu? Kwa nini umejificha? Adamu akasema mke ulionipa ndiye amenidanganya. Na wewe usisingizie ndugu, usisingizie mume, usisingizie kaka, usisingizie shangazi. Angalia wewe mwenyewe.